السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أنا مسلم، ديني الإسلام وتحيتي
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye halaka ya 24. Kabla hatujaendelea, hapo ulipo kumbuka ni ombi siyo amri. Hapo ulipo ikuze mizani ya hasanati yako ya yaum alqiyama kwa kukithirisha kumswalia na kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yenye kumfanya huyu bin Adam awe atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali awe ataonjeshwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala utamu wa iman, ni kama namna ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na asli hadithi utaipata katika Sahihu Muslim kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Amepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, thalathun, mambo aina tatu, man kunna fihi, yoyote ambaye kwamba atakaye kuyakusanya mambo matatu hayo akajipamba nayo mambo matatu hayo, basi wajada bihinna halawata aliman, mambo matatu hayo yatamzalishia yeye katika moyo wake utamu wa iman. Jambo la kwanza, awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallama wanapendeza zaidi katika moyo wako kuliko mapenzi mengine yoyote yale. Pili, kupenda kwako kuwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, uchukie kurudi katika ukafiri kama namna unavyochukia siku ya Kiyama kwenda kuadhibiwa na moto wa Jahannam. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na mambo haya na atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba anawapenda Subhanahu wa Ta'ala.
نبي السلام محمد عليه السلام.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
بالرفق والصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي